Yes, kila kitu kinakwenda vizuri, kila kitu kinakwenda sawa sawa. Kikubwa dua na sala.
Bwana Chasambi leo kawaonesha uwezo wake
Tunajua uwezo wake kama Simba, kawaonyesha wale, lakini sisi tunajua uwezo wake na ndio maana tukampa dhamana, tukaja kumsajili kwenye timu yetu kwa sababu tumejua ni kijana mdogo, ana talent kubwa na ndio maana tukamweka kwenye timu yetu. Kwa hiyo sio sisi katuonyesha, wao wale kawaonyesha wale wezi wa hela, wanachangisha hela wanakimbia nazo.
wenye vidomo. Eh?
Wanachangisha hela wanakimbia nazo wezi wa hela.
Wewe usiniambie walikimbia nazo wapi Kisugu?
Sio amesema nyuma mwiko, msemaji wao kasema wanachanga pesa.
Eh, eh, eh.
Nyinyi waandishi ndio mashahidi wa kweli, wamezileta. Mshamuuliza Chasambi kapata haki yake.
Ah, za Chasambi. Uliniacha njia panda hapo.
Wamelala na kapu shehe, wamelala na hela za Chasambi, njaa mbaya.
Eh. Sio ilibidi wamtumie.
Na ndio maana nikasema mtumie walete, na sisi watu wa Simba tumemchagua msemaji wetu Ahmed Ally akachukue nini? Nendeni mkawaambie mzigo wa watu unahitajika shehe. Yes.
Mapema sana.
Yes.
Na ushindi wanasema kwamba mtaka kileleni, lakini wanakuja kuwashusha. Wana pointi zao. Pointi zao
Kileleni anakaa mtu mwenye afya, mwenye ugonjwa wa pumu hawezi kukaa pale, kuna baridi sana, anaathirika.
Eh. Unamaanisha nini?
Mwenye ugonjwa wa pumu pale kuna baridi, hawezi kukaa pale, anakaa wenye afya. Na ndio maana watani wamejaribu nyuma mwiko, pumu linawasumbua, baridi kali, wameshuka. Mwamba amekaa kileleni pale, tunachezesha mabao watu.
Wenye afya zenu sasa, maana wasiokuwa na afya ndo siku mbili wanashushwa.
Yes. Na ndio maana wameshuka, naendelea kukaa wenyewe.
Eh. Eh.
Wagonjwa wa pumu wale.
Kisugu tarehe 8 ndio itaamua. Naona kama shughuli imekuwa ngumu kuwatoa nyinyi pale kileleni, ila wanasema
Focus ya Simba, talent ya Simba kuangalia mechi inayokuja si tarehe ngapi? Tarehe 8. Waandishi msisaulishe. Mbona mnakimbilia kwenye tarehe 8 aliyokuwa mnajua tarehe 19 tunacheza? Mbona mnakimbia kwenye tarehe 8 mnajua tarehe 24 tunacheza na Azam FC? Mbona mnataka kutusaulisha? Simba sisi kama yule mkwezi ambaye anakwenda juu kwenda kuangua nazi, lakini kwenye nini? Vitobo. Ukiruka kutoka hatua moja kwenda nyingine unaweza kufanyaje? Kuteleza, kuanguka. Tunaruka step by step, step by step. Mbona mnatupeleka kwenye tarehe 8? Mna agenda gani asili?
Huko kwetu wanasema kwamba mnafika.
Kisugu Kiingereza naona kingi,
Kwa timu hii lazima ongee Kiingereza na lazima ongee Kimakonde.
hatukikisikia Kiingereza,
Eh?
Lazima upige Kizaramo.
Eh.
hatukusikia Kiingereza,
Lugha zinakuja.
Eh.
hatukusikia Kiingereza Manyara Kisugu.
Kisugu, nasikia swali hilo?
Kisugu Manyara hatukusikia Kiingereza kabisa.
Ukunyoji shekhe ukwepo umepata Kiingereza.
Ah, tupige tulisikia wapi?
Kisugu umefurahi Kisugu.
Lazima tufurahi, vijana wanatupa raha na ndio maana tunaendelea kuwapa support. Mimi naamini waandishi mmekuwa mashahidi, spirit ya Simba imekuwa kubwa, timu inacheza kikubwa zaidi ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kukamilika. Kwa hiyo mwana Simba wote lazima tuwe na raha. Kwa hiyo kikubwa sisi tunafurahi na tunawapongeza wachezaji wetu pamoja na management ya Simba kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri wanayoifanya.
Bwana Kisugu, shukrani.
Kuna macho.
Asante, niwashukuru sana waandishi wa habari.